Naam, ahlan wa sahla wa marhaban bikum, salamullahi alaikna. Habari za wakati huu mwanamichezo, popote pale ulipo, matumaini yangu hujambo na mzima wa afya tele, na kama hivyo ndivyo nichukue nafasi hii kukualika kwa kusema karibu sana kunako Kipyenga cha Mwisho, muda mwafaka kabisa tunakwenda viwanjani kuangazia mengi ambayo amekuwa amejiri na kuchukua nafasi, lakini kikubwa tunakwenda kukutoa ukakasi. Hapa ndiyo mahala sahihi ambapo unapata darasa huru ya kufahamu sheria 17 za mchezo wa kandanda, lakini bila kusahau walipopatia tunawapa pongezi, lakini walipopuyanga nasi tunapata nafasi ya kuyatoa makosa ambayo tumeyaona na kukutoa ukakasi wewe ambaye unafuatilia. Naye kualika mimi naitwa Hassan Ahmed, siko peke yangu kama ilivyokuwa ada. Anayevaa kitambaa cha unahodha ni Osman Kazi, na ndiye pilato wetu ambaye ana kazi kubwa kweli kweli ya kututoa ukakasi, kutupitisha kwenye matukio yote ya raundi ya 20 na raundi ya 21 kunako ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Habari za wakati huu mzee wangu, tumepoteana kidogo kwa muda, unaendeleaje?
Tuko vizuri, alhamdulillah, tuko vizuri.
Mambo mazuri. Raundi ya 20 na raundi ya 21 kuna matukio mengi kweli kweli ambayo yalikuwa na ukakasi
Unajua ligi imeshashika kasi, ishashika kasi.
changanya. Ndio,
Kwa hiyo tegemea kabisa kwamba lazima kutakuwepo na heka heka za hapa na pale na nini, na wanasema kadri ushindani unavyoongezeka ndio mafanikio ya soka ya nchi yanapoongezeka.
za hapa na pale yanavyokuwa.
Yeah. Yanaongezeka. Mafanikio ya soka ya nchi yanaongezeka kadri ushindani unavyoongezeka.
Neno kukua na kuongezeka lina tofauti kubwa,
Wewe umesema
yanakuwa. Bwana, ujambo lakini.
umeanza mambo yako
Karibu sana bwana, kuna matukio mengi sana lakini kwa kuanzia tuanze kwenye mchezo ambapo nakumbuka Yanga walishuka dimbani na kulikuwa kuna dhidi ya Kagera Sugar, wana Tamtam Super Ngurukumbi kutoka kule Kagera.
dhidi ya Kagera Sugar ilikuwa. Hassan, matunda ya page ya Osman Kazi 1 yanaonekana, ya page ya Instagram ya Osman Kazi 1 yanaonekana.
Matunda ndio. Ndio. Kwa nini unasema hivyo Kazi? Mbona umeanza kujipigia chapuo mapema? Mbona kama unajisogezea kuku mzima mzima unamla hivi?
Hapana kaka, unajua siku zote fanya jambo yenye manufaa, sio kwako tu, mpaka kwa jamii iliyokuzunguka wewe.
Sawa sawa.
Sawa? Nimekuwa nikiwapa fursa wafuatiliaji wa show ya Kipyenga cha Mwisho kwamba sisi, mimi na wewe, tunaandaa hii show.
Kipyenga cha Mwisho ndio. Sawa sawa.
Sawa? Tunaandaa kwa ajili ya nani? Kwa ajili yangu mimi, kwa ajili yako wewe, au kwa ajili ya mfuatiliaji wetu, au sivyo?
Kwa ajili ya jamii ya wafuatiliaji ambao wanafuatilia Kipyenga cha Mwisho ndio.
Sasa ile jamii ya watu wanaofuatilia wape uhuru wa kusema bana, Kazi nataka kitu fulani, au Kazi jambo fulani mimi sijaelewa, Kazi jambo fulani lipoje? Kwa sababu mwisho wa siku Kipyenga cha Mwisho hakipo kwa ajili ya kumkosoa mtu, lipo kwa ajili ya kufundisha.
Sawa sawa. Kufundisha.
Sawa?
Na ndio maana tunaita
Na ndicho tunachokifanya hii. Lakini kuna halaiki ya watu ambao wao ili wafundishe wanajua ni mpaka uingie darasani kwenye chumba kimoja mumekaa kundi nini, hajui kwamba kuna kitu kinachoitwa tuition.
darasani.
Kipyenga cha Mwisho inaweza ikawa ni tuition ya sheria za soka kwa wale ambao hawana fursa ya kuingia darasani, kupitia kipindi hichi waweze.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku tunabaki kwamba hii ni darasa.
Kwa hiyo ndio tuseme tu kwamba huu ndio muda rafiki kabisa wa kwenda kutabahar na kubabadua kinaga ubaga matukio yote ambayo walikuwa na ukakasi na hata yale ambao waamuzi walifanya vyema kabisa, tutawapa kongole zao ama pongezi kwa kile ambacho wamekifanya. Tuianze kazi Osman Kazi ya kutupitisha kwenye darasa huru kabisa.
Ilikuwa inasemekana kwamba goli la pili la Yanga dhidi ya Kagera Sugar ilikuwa offside.
Ndio.
Nikajiuliza sana, offside nani?
Ndio.
Kaseke, kwa sababu wakati anafunga goli alikuwa
Peke yake.
peke yake.
Ndio.
Lakini hapana.
Hii leo ipo kasi sana, yuko peke yake, defense wako huku, lakini ukija kuangalia aliyetoa pass, aliyetoa Michael Sarpong, yeye wakati anatoa pass Kaseke yuko nyuma yake, kwa hiyo dhahiri kabisa Kaseke hayupo offside.
Assist. Michael Sarpong. Ndio. Ndio. Hakuwa offside.
Nikaenda nyuma zaidi kwamba labda hapa unaweza ukasema kwamba Michael Sarpong yupo kwenye offside position, au sivyo?
Ndio. Ndio.
Hapa yupo kwenye offside position,
Hapo yuko kwenye offside position.
lakini kuwepo kwake hapa kwenye offside position, je, ni kosa?
Asikosa
Kosa ni pale pass inapopigwa kuja,
kwake na angejihusisha na huo mpira.
yani ule mpira unatoka kwa, tuangalie aliyepelekea hiyo pass ni nani?
Mpigaji wa pasi unakwenda kwa Michael Sarpong, naye angejihusisha na huo mpira. Ni yeye Michael Sarpong.
Anayetoa pass ni Faisal Salum, sawa.
Ni Faisal Salum Abdallah Feitoto. Ndio.
Lakini hapo bado hajatoa pass, au sivyo? Hapo bado hajatoa pass, hapo ndio pasi inatoka.
Ndio. Sawa.
Sasa wakati pasi ilipokuwa ikitoka, ndio tuanze moja, Faisal Salum kwenda kwa Michael Sarpong, hapa ndipo pasi inapohukumiwa.
Kwa Faisal ndio. Michael Sarpong ndio. Sawa.
Sasa ili Michael Sarpong awe kwenye offside position wakati pasi ilipokuwa inatoka, ni dhahir, nitumie rangi nyeupe, kuna wachezaji wangapi wa Kagera Sugar ambao wanasababisha
Ndio. Kuwa sio offside.
Michael Sarpong asiwe offside, au sivyo?
Offside. Wachezaji watatu. Ndio. Wachezaji watatu.
Okay, ngoja, kuna kitu hapa nimeminya ambayo ilikuwa haistahili.
Pamoja na mlinda mlango. Ndio.
Sawa, tunakuja hapa, huyu ni goalkeeper, sawa.
Sawa. Tunampa namba 1.
Ukija kuangalia,
Huyo namba 2, mlinzi wa katikati.
sawa, ukija kuangalia,
Sawa. Huyo namba 3, Mwaita Gereza, mlinzi wa pembeni.
ukija kuangalia
Huyo namba 4, mlinzi wa pembeni pia.
hao wachezaji wanne wote wamemweka Michael Sarpong onside,
At least angalau Mwaita Gereza tunaweza tukamsema alikuwa sawa sawa na
yuko sambamba naye. Ngoja tujitosheleze,
tumtoe Mwaita Gereza.
hapana, hapo sawa.
Sawa.
Goalkeeper wa pili, wa tatu, sawa,
Luhende ndio, Fuko. Mwaita Saleh Gereza.
nne. Halafu unakuja una
Faisal Sarpong ndio.
sawa, obvious hakuwa offside, sawa. Wakati pasi ilipokuwa inatoka hakuwa offside, ameenda Sarpong vizuri.
Huu mpira Kazi.
So hapa
Ndio.
assistant referee alikuwa sahihi kabisa kutokunyosha bendera ya offside.
Kazi kwa ndio.
Samahani, tukisema kwa sababu niliona comment moja wakisema kwamba Michael Sarpong alikuwa kwenye offside position. Kweli yuko kwenye offside position, lakini tunahukumu pale mpira ulipokuwa unapigwa kwenda kwake hakuwa kwenye offside position.
Sawa sawa.
Sawa kaka, niulize swali.
Umenitosheleza pia. Na swali langu la msingi ilikuwa hii ni second ball ambayo anaicheza Faisal Salum.
Ndio.
Lakini kama ungelikuwa ni mpira wa kwanza moja kwa moja kutoka kwa Faisal Salum, pengine usingekuwa mpira wa kutupwa.
Aha.
Huu unaonekana ulikuwa ni mpira wa kurushwa.
Aha.
Ukirejea hiyo clip mwanzoni inavyotoka huku kwenye beki wa kulia kwa Yasin, ilikuwa ni foul, sawa.
Sorry, ilikuwa foul. Ilikuwa foul, ilikuwa foul.
Ilikuwa ni foul.
Yeah.
Yaani nilichokuwa nakisemea ni kwamba pengine Yasin Mustafa angelikuwa ndio.
Kama angempigia Sarpong hapo labda, lakini tunaangalia Faisal Salum alipopiga yeye pasi, kwamba wakati yeye anapiga mpira hujui ni wakati gani angepiga mpira, hujui wakati yeye labda anataka kupiga mpira kuna defender labda angekuwa amesharudi.
Kwa nini iwe labda tena?
Yote hayo
Yaani mimi nachukua wajihi wa hii picha, muonekano wa picha, huu mpira ungepigwa Moja kwa moja.
Moja kwa moja alikuwa kwenye offside position.
Ujambo lakini?
Naumwa.
Pole sana. Tumpe kongole mwamuzi, alifanya vyema kweli kweli kwenye kung'amua matukio haya na lilikuwa ni goli la pili kwa Yanga la kusawazisha. Mechi ya pili tunakwenda kutazama mchezo kati ya Biashara United ya Mara wakipepetana dhidi ya Ruvu Shooting.
Mechi ambayo imekuwa na
Mazungumzo mengi.
mazungumzo mengi haswa hadi dakika ya 37 ya mchezo. Tutaona hiyo tukio, sio tukio hili lakini tutakuja kuiona dakika ya mpaka 37 ya mchezo, magoli yalikuwa ni bila kwa bila.
Ndio. Mchezo. Bila bila.
Yeah. Tutakuja kuona kwa nini imekuwa na,
Huu uwanja ni kumbukumbu ya Karume huu.
unaona kitu gani hapo?
Kulikuwa kuna mipira miwili uwanjani na yote ilikuwa ikichezwa.
Timu gani ilikuwa inashambulia hapa?
Nikitazama ilikuwa inaonekana Ruvu ndo alikuwa anashambulia.
Ruvu alikuwa.
Wanashambulia.
Kuna kitu kimoja kizuri sana mimi hapa nimekipenda.
Ndio.
Unaona kuna mchezaji ameotea.
Namuona wa Ruvu Shooting.
Sawa?
Jazz namba 12 huyo.
Okay. Tuje hapa. Wakati pasi inatoka kwa mchezaji namba 2 hapa alikuwa offside position.
Ameotea. Huyo ni offset, ndio.
Yuko kwenye offside position. Namba 3 hayupo kwenye offside position.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Defensive wall kuna 1, 2, 3.
Watatu. 2, 3. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo kwa mujibu wa picha hii, wachezaji wawili wa Ruvu Shooting hawapo offside.
Sawa.
Mmoja yuko offside.
Sawa sawa.
Sasa angalia nini atakachokifanya. Angalia nini anachokifanya huyo mchezaji ambaye alikuwa ameotea.
Sawa.
Lakini jezi namba 11 wakati anaenda kucheza ule mpira, kuna mpira mwingine umeingia ndani ya uwanja.
Ndio.
Sawa? Kuna mpira mwingine umeingia ndani ya uwanja.
Mwingine umeingia ndani ya uwanja.
Je, kama huyu mchezaji hapa angekuwa anafunga, mwamuzi unaamuru nini?
Goli.
Goli, au sivyo?
Kabisa.
Kwa sababu
Hakujihusisha na ule mpira kuchezwa, aliuacha tu.
very good.
Ndio.
Sasa hapa issue ipo hivi kwamba huu mpira unaoingia uwanjani, je, unasababisha eneo la mpira uliopo kupoteza attention ya mpira ambao upo mchezoni hapo?
Ndio. Uwanjani. Hii ni 50 kwa 50.
Exactly. But kumbuka huu ni uwanja wa Biashara.
Ndio.
Aliyekuwa anaenda kufunga goli Biashara.
Biashara.
Je, kama ndo wametumia ujanja wa wakati mtu anataka kufunga goli wao wakarusha mpira ili kuwepo na mipira miwili. Kwa hiyo mwamuzi unatakiwa kujiongeza kwamba je, huu mpira una faida kwa nani? Huu mpira wa pili uliorushwa una faida kwa nani?
Ndio. Ndio.
Sawa, kabla hujatoa maamuzi. Kwa hiyo katika hii alichokifanya Martin Sanya was excellent.
Ni sawa kabisa.
Alichokifanya nini?
Ni sawa sawa. Ni nzuri unasema.
Mpira aliachia, sawa, akaona kwamba mpira ulioingia hauna, lakini baada ya kuona kwamba mpira huku umeshaenda
Nje ya uwanja.
umeenda pembeni, akasimamisha kwa sababu hapakuwepo na clear goal scoring opportunity tena, mpira ulishaenda pembeni, akasimamisha.
Pembeni ya goli. Sawa sawa.
Unaona ule mpira ulioenda pembeni anausimamisha, kisha anauchukua ule mpira ulioingia anautoa. Mchezo unaanza kwa drop ball.
Inaonekana hapo ndio. Hapo sina mashaka na Sanya. Alikuwa ni Martin eh?
Martin Sanya ya.
Sina mashaka naye hapo.
Haya,
Biashara United wanasema huo uwanja bwana kwenda kung'amua matokeo hapo, kazi uifanye kweli kweli.
ufanye kazi kweli kweli, kazi kweli kweli.
Wanajeshi wa mpakani hao.
Exactly. Na kweli wanajeshi wa mpakani. Soma sia. Hassan, look at this. Goli sawa limeingia. Goli limeingia. Kama goli lisingeingia, unatoa maamuzi gani hapo?
Ningekuwa mwamuzi,
Aha.
penalty.
Kwa nini penalty?
Kazuiwa. Mtu kavutwa kabisa bwana. Kashikwa. Si huyo unaona mtu anashikwa kabisa.
Kushikwa hajashikwa.
Kazi ye.
Kushikwa sio ni akiwa ameshikwa.
Umeanza vizuri kipindi leo.
Tatizo mwanafunzi wangu huwa unapotezaga attention darasa inavyoendelea.
Kwa utaratibu mkubwa. Umeanza vizuri kweli kweli leo, nataka kunitibua kazi. Mtu kashikwa na bukta ile unaona anataka kuvuka kabisa.
Hajashikwa. Hajashikwa.
Kazi ye.
Hajashikwa. Kwa hakika hajashikwa.
Mtu kashikwa bwana, watu wawili hawa kazi. Hebu angalia vizuri.
Ngoja. Hapo.
Aha.
Mpaka hapo kuna mtu kashikwa?
Mkono unauona lakini ule.
Ameshikwa, hajashikwa mpaka hapo.
Mkono unauona?
Mkono mmoja nauona umenyanyuka, wa pili obviously upo ndani.
Wa pili, wa pili.
Hatuwezi tukasema kwamba amemshika, sawa?
Sawa, endelea, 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 endelea.
Anaubetua yeye mwenyewe.
Mpaka hapo, mpaka hapo, hapo.
Wakati anaondoka, ngoja, wakati anaondoka mwili, defender anatumia mwili wake kumuondoa.
Kazi.
Unasikia?
Nakusikia?
Sasa kinachokuchekesha nini hapa? Hebu nisaidie.
Hiyo bukta ilikuwaje inavuka? Ya huyo mfungaji wa goli. Umeiona kwamba bukta inavuka? Wewe mzee angalia vizuri. Hiyo bukta ya mfungaji wa goli ilikuwa inavuka. Umeona hiyo bukta inavuka?
Bukta haijavuka, jezi imepanda juu. Jezi imepanda juu, sio bukta imevuka.
Tuangalie vizuri, tujitosheleze.
Unasikia?
Hakuna hadubini leo. Hiyo hapo imepanda juu.
Jezi ndio inapanda juu, sio bukta bukta haijavuka. Jezi imepanda juu, na jezi kupanda juu that's common.
Ya, sina shida napo, sina shida napo sana.
Unasikia? Kilichotokea ni kwamba defender alichokifanya anamuondoa yule anamsababisha asiende kucheza ule mpira.
Kwenye njia. Kweli?
Unaona? But pamoja na hayo Martin Sanya akaendelea kuwapa advantage.
Ndio, ndio. Kwa sababu alikuwa anamiliki mpira.
Ameona kwamba mpira umepigwa unaelekea golini. Unaona? Anasema twende kati. Unaona?
Naiona.
Mpaka hapo?
Umeiona hiyo kazi?
Yes, hii picha nzuri hii hapa.
Umeiona hujaiona?
Picha nzuri hii hapa. Kumbe tunayo picha nzuri. Angalia hapa. Ni jezi inanyanyuka, sio?
No, kazi. Tusikae sana hapo kutawalisha muda, lakini ukiachia hiyo clip yenyewe inazungumza. Goli limefungwa, lakini hiyo hapo. Umeiona hiyo? Umeiona hiyo?
Aha. Asante kaka.
Eh bwana, ujambo?
Asante, hapo umenipata.
Sijaanza kuvaa miwani.
Hapo umenipata. Sawa sawa.
Asante bwana, kazi nzuri imeonekana. Tumemaliza mjadala hapo.
Haya Sheikh.
Shukran. Twende kwenye tukio lingine ambapo tunaitazama Mwadui ya hapo hapo, sawa.
Dakika ya 34 ya mchezo. Tuko pale pale. Martin Sanya alikuwa na mechi moja ngumu kidogo.
Mechi ilikuwa inaekaeka sana inaonekana hii.
Why penalty? Why penalty? Why? Why? Kwa nini penalty? Kwa nini penalty? Kwa nini penalty? Hapa sasa ndio mimi sipotezi muda.
Hapa
Hapa mimi sipotezi muda.
Kwamba hakuna penalty.
Why penalty?
Iko penalty.
Why penalty?
Kazi. Iko penalty hapo ya wazi kabisa. Rudisha tukio mwanzo hilo. Tuwape faida wanaotazama. Angalia wakati ana receive mpira kwa mara ya kwanza kabla huyu kuukuta.
Nani?
Huyo beki wakati anatuliza huo mpira kabla ya mfungaji. Rudisha tena, rudisha.
Hapo?
Hapo hapo hapo. Na
Kuna nini?
huyu namba 24 anaitwa nani?
Ngoja, ngoja, kuna nini kwanza? Achana na hiyo namba 24.
Zuberi Dabi. Na mashaka wakati Zuberi Dabi anautia kuna koga huo hapo. Wakati Zuberi Dabi anautia kwenye gamba huo mpira ulianza kugusa kwenye mkono.
Huyu Zuberi Dabi.
Hapa.
Hapo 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 hapo. Hapo hapo.
Sasa subiri.
Na mashaka sana na Zuberi Dabi kwamba huo mpira
Subiri. Subiri. Hapa.
mpira wa kwanza wa Zuberi Dabi kutia kunako gamba ama kunako deep freezer hiyo hapo.
Ngoja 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 ngoja.
Hii ndio nanipa ukakasi.
Ngoja. Ngoja kidogo, subiri kidogo. Hapa Zuberi Dabi alishaugusa mpira.
Hajaugusa mpira bado.
Mbona wameanza kudai penalty? Mbona wameanza kudai penalty? Why wameanza kudai penalty hapa?
Hebu rudisha tena. Sio kwamba ameugusa umerudi hapa. Maana huo mpira Zuberi wakati anaugusa sio kwamba ndo aliuondoa. Aliugusa hivi.
Hii hapa.
Umeona? Aliugusa hivi ukaenda mbele huo mpira.
Ngoja. Ngoja. Hassan. Hapa ndio mpira umetoka kwa defender.
Hivi haiwezi kutupa jawabu la haraka Kazi. Tutakuwa tunadanganya.
Ngoja.
Hapo kashaugusa Zuberi mpira.
Hajagusa hapa.
Kashagusa Zuberi hapo.
Hajagusa. Subiri. Subiri Hassan.
Kashagusa Zuberi hapo mpira.
Hapo.
Kashaugusa.
Zuberi ni yupi? Huyo.
Zuberi ni huyu huku, huyu huku Zuberi Dabi.
Sasa huyu kaugusa wapi? Bado hajaugusa. Subiri.
Iachie hiyo clip ili uhakiki.
No, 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 hajaugusa.
Iachie.
Hajaugusa. Ndio mpira unakuja kwake sasa. Umeona? Hapo ndio mpira unakuja kwake. Hapa ndio mpira unakuja kwake.
Okay, sawa. Hapo umenitosheleza, hapo umenitosheleza.
Sawa? Eh?
Hapo tuko sawa.
Kwa hiyo hapa kabla mpira hujafika kwake walishaanza kudai.
Walishaanza kunyosha mkono.
Sawa?
Hii hapa sawa, tuko sawa.
Ehe.
Ah, sawa. Hakuna penalty.
Sasa mimi najiuliza kitu kimoja. Umetoa penalty kwamba defender ameucheza kwa mkono.
Ni penalty. Ndio.
Mpira ulikuwa unaelekea wapi?
Golini kwa Ruvu.
Walikuwa wanafunga goli.
Ndio.
If there was a handball,
Hakukuwa na handball.
kama yes, ameona kwamba kulikuwa na handball, penalty na nini kinachofuata?
Yeye mwamuzi. Na kadi ya njano.
Kadi ya why kadi ya njano?
Ya njano.
Mkono unatumika kuzuia mpira kuingia ndani ya nyavu.
Si kama makusudi, mcheza makusudi.
Denying an opponent a clear goal. DOGSO. Sawa.
Sawa.
Denying opponent goal scoring opportunity. Sawa. Mpira unaingia ndani ya nyavu.
Kwenye nyavu, ndio.
Red card.
Ni red card.
Kwa nini haikutoka kadi?
Hapo Martin kidogo kanuni zilimpita kombo hapo.
Tunahama. Twende Mbeya.
Amepuyanga.
Ametereza.
Kwenye tukio hilo ameteleza.
Kapatia matukio matatu mazito.
Mazito. Kungamua, yeye kangamua.
Hii moja position yake, labda tufanye hivi, hata position yake haikuwa nzuri hapa. Angalia.
Twende Sokoine. Mimi nimetosheka waliposema tu kwamba position ya mwamuzi,
Ngoja. Angalia position yake. Hayuko anywhere hapa karibu.
waamuzi wa pembeni hawakuwa na nafasi ya kumsaidia katika hilo tukio.
Alikuwa na face goal yeye.
Yeye Martin mwamuzi wa kati.
Yes, alikuwa na face goal. Kwa hiyo haya, tunaenda uwanja wa Ihefu. Sawa.
Uwanja wa Ihefu huko Rujewa Umbarali mkoani Mbeya.
Hapo
Niambie Kazi.
Mwadui wanashambulia hapa.
Ndio.
Mpira unatoka hapa. Sawa.
Sawa sawa.
Defending team.
Ndio.
Kuna goalkeeper na defender wa pili.
Hiyo ungeweka kwa juu.
Goalkeeper. Sawa.
Sawa.
Tukija
Sawa. Sawa sawa.
sawa, eh?
Tuko sawa.
Kuna offside hapo? Angalia kwenye screen hapo.
Mpaka hapo.
Yeah.
Sioni mimi kama kuna offside hapo.
Kuna offside hapo?
Mimi sioni kabisa kabisa kama kuna offside.
Defender yupo pale na goalkeeper wake yupo pale. Sawa.
Ndio.
There was no offside hapa. Na matokeo yake baada ya kuhukumia offside alipiga Mpira kwa hasira. Sawa, unaona wachezaji
Mwadui hao.
wakilalamika reaction ya kwamba hii ilikuwa ni nafasi. Unajua hii ilikuwa ni battle ya watu kujinasua kule mkiani kule chini, alafu kilichotokea hakikuwa kitu kizuri, haikuwa kitu kizuri.
Na bado wako kule mpaka kesho. Kabisa kabisa.
Yani waamuzi katika mechi hii walitakiwa kuwa makini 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 sana.
Yalifuata maamuzi gani Kazi baada ya hilo tukio?
Offside,
Baada ya kupiga huu mpira kwa hasira.
nothing, nothing, nothing. Ilionekana kwamba alikuwa kwenye action ya kwenda kupiga mpira.
Kucheza ule mpira.
Yes.
Sawa sawa.
Goli la pili la Ihefu lina maswali kidogo.
Mzee wangu wewe.
No, nimesema lina maswali, sio kwangu mimi. Mimi nayo majibu. Mimi nayo nini? Mimi nayo majibu.
Wewe si ndio VAR wetu?
Lakini kwa wafuatiliaji,
Mimi sina mashaka. Yaani unaitilia mashaka VAR tena?
namshukuru sana cameraman wetu Nurdin Msindo, alikuja akaniambia, bwana Kazi, fanya ufanyavyo, goli la pili la nani litafsiri lina dalili ya offside ndani yake.
Nurdin Msindo ndio. Ndio. Alikuja na ukakasi Msindo huyo.
Sawa
Akakutaka umtoe ukakasi kwa faida ya watazamaji pia.
sawa. Nikamwambia Sheikh, usiwe na wasiwasi hata kidogo, usiwe na wasiwasi hata kidogo.
Da.
Kipenga hii ndiyo kazi yake na nitakufanyia kazi yako inshallah.
Ndio. Ndio, ndio.
Haya, mpira wapo. Tunakuja hapa, mpigaji wa mpira huyo hapa, mfungaji wa goli huyo hapa, sawa.
Sawa.
Namba 3, namba 4, wote wawili hao wako kwenye offside position, but anayeenda kufunga goli ni namba 2, sawa.
Namba 4. Namba 2.
Wakati mpira ulipokuwa unatoka
Tumtazame namba 2. Namba 2, je, yupo kwenye offside position?
hapa, wakati mpira unapotoka, namba 1, namba 2 ameotea.
Namba 2 hajaotea.
Kwa nini hajaotea?
Kuna mabeki wawili wa timu pinzani, mlinda mlango na huyo na nahodha huyo.
Kuna goalkeeper na nahodha wao, sawa, wako hapo.
Ndio, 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 ndio. Tuko sawa.
Chini ya nahodha yupo na ni mchezaji aliyotea, lakini tuangalie nini anachokifanya.
Mlinzi mwingine, ndio.
Alichokifanya nini? Tuanze hapa, sawa.
Sawa.
Kapiga mpira, kapita, hakuwa involved kwa namna yoyote kwa kuwepo kwenye nafasi ile ya kuotea, sawa.
Anawaambia wenzake wasogee. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo ilikuwa ni goli zuri, goli zuri.
Kabisa kabisa. Goli zuri. Tumpe kongole mwamuzi kwa maamuzi ambayo ameyafanya.
Kongole kwake.
Hongera sana kwake. Fanya kazi kubwa kweli kweli.
Tuje mjini.
Dar es Salaam.
Naam Sheikh.
Karibu.
Hodi.
Karibu sana mzee wangu.
Hodi, hodi, hodi. Tuna dakika ngapi kwenda kunywa maji Sheikh?
Nafikiri tumalize ile tukio.
Alafu tukanywa maji.
Tukanywe maji alafu.
Inshallah.
Vipi?
Rafael Ikambi. Ah, no, huyu sio Rafael Ikambi. Huyu ni Mdoe. Omar Mdoe kutoka Tanga.
Amedhamiria bwana. No. Shigonya hapo hakuna maneno mengine ambayo unaweza ukayasema kwamba alidhamiria kuyafanya madhambi ama alikuwa anajilinda. Hivi mlinda mlango na kuna namna ambavyo anatakiwa kujilinda
This is very tricky.
eh?
Hii tukio hili ni very tricky.
Eh.
Nirushe mpira.
Hapo.
Alafu njoo, njoo.
Alafu wewe ulikuwa golikipa unajua.
Ah, njoo, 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 njoo.
Kazi wewe ulikuwa golikipa ujue wewe.
Sikatai. Njoo. Sawa. Sawa. Nimeumiliki mpira, alafu naweka hii.
Umeona? Unajilinda hiyo.
What is this? Hii ni gadi yangu kwa sababu au sivyo?
Unajilinda hiyo. Ni ngao tu. Tunaita ngao hiyo.
Hii ni ngao.
Ngao. Ukisema gadi kama shida kidogo. Ngao, umejiwekea ngao.
Wanatisha tisha sana hivyo walinda milango hivi.
Kwa sababu wewe ulikuwa unaendelea kuja, halafu mimi nimeumiliki mpira, sawa?
Ndio. Ukaweka ngao.
Ili niulinde huu mpira ambao tayari mimi naumiliki, lazima nitaweka gadi, sawa?
Ngao. Unaoficha mpira lakini pia unajilinda nawe mwenyewe.
Kwa hiyo hapa kinachoonekana, unaweza ukasema kwamba Kigonya amemfanyia madhambi mshambuliaji, but alichokifanya yeye ni baada ya kukamata huo mpira.
Kukamata mpira.
Ndio maana unaambiwa kwenye 18 usimsogelee goalkeeper, yeye atatumia mguu, atatumia mkono kujilinda.
Mlinda mlango. Lakini hii si kwamba akhiri zamani sana ndio mlikuwa mnaitumia kwamba mlinda mlango huyo bwana. Nafikiri zamani ndio ilikuwa inavuma sana.
All in all ni kwamba nani alikuwa ameumiliki yeye mpira na alinyanyua mkono kwa ajili ya
Mwamuzi ametafsiri nini?
foul kuelekea nani, kuelekea Prison. Alikuwa sahihi.
Wewe ndio ungekuwa mwamuzi unafanyaje kwenye hiki?
The same. The same.
Kwamba
Ningefanya hivyo hivyo. Kwa sababu goalkeeper alishaumiliki mpira. Wewe forward unaenda kwake kwenda kufanya nini? Labda ulikuwa unaenda kumchezea madhambi.
si kwamba sasa hivi wanalindwa walinda milango, hakuna haja ya kujilinda kwa kiwango hicho.
Nilimpenda sana Elium, huyu referee aliyechezesha mechi ya Simba na Al Ahly.
Na ahli
Yes, yani unamwona kabisa ule utulivu jinsi alivyokuwa anatoa foul. Aishi Manula alienda
mpaka anapuliza kipyenga cha mwisho.
kuchezewa foul tatu, moja mbili na nani na Bwalya Walter.
Otabwali anaitwa.
Yeah, alienda kumchezea foul mbili na moja alichezewa na jina yake imenitoka. Ali nani?
Sio Ajay.
No, hakuwa Jay.
Sawa, tufanye tumemsahau jina lake.
Alikuwa anacheza katikati pale. Alikuwa anacheza pale katikati.
Bana yuko msalani huyo sasa hivi, huwezi kumkumbuka.
Anyway, ndio hivyo. Yani ulikuwa unaona kabisa jinsi goalkeeper akiwa ndani ya goal area ambayo ndio hii sita, au sio, anavyolindwa, anatakiwa na kutoka kwa wapinzani.
Yeah, goal area. Anavolindwa na mwamuzi. Kwa sawa sawa.
Kwa hiyo maamuzi ya Mdoe hapa yalikuwa sawia kabisa.
Bana, kama ndio kwanza unajiunga nasi, kumbuka hiki ni kipyenga cha mwisho. Tunakwenda kukutoka kasi kunako matukio kadha wa kadha ambayo yametokea kunako ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Leo tunaimulika raundi ya 20 na raundi ya 21, lakini kwa sasa tunakwenda kwenye mapumziko mafupi. Tunywe maji mzee wangu, tukirejea tutakuja tena kukujuza kinaga ubaga matukio kede kede.
Bila shaka
Usiondoke, kuna mengi ambayo yalikuwa na ukakasi kwenye raundi ya 20 na raundi ya 10 na raundi ya 21. Hii 19 inatokea wapi? Twende kwenye maji kwanza mzee Kazi.
kiu imekaba, kiu imekaba. Ukiona hivyo kiu imekaba.
Naam, salamullahi alaik bimaratan ukhra, karibu tena kwa mara ya pili mtawalia na kusalimu hivyo nikikualika kunako kipyenga cha mwisho, wakati maridhawa kabisa na muda mwafaka wa kukutoa ukakasi. Niko hapa na Osman Kazi, mimi naitwa Hassan Ahmed, tuko nawe sanjari kabisa masako kwa bako kazi. Tuna kazi kubwa leo ya kuwatoa ukakasi wanaotutazama kunako kipyenga cha mwisho. Tuendelee na matukio ambayo yalikuwa yamesalia, na kwa sasa nafikiri moja kwa moja tukautazame mchezo kati ya Azam na Wajelajela Tanzania Prisons. Pale ambapo tulipoishia ndipo ambapo tunaendelea nako.
Mechi ilikuwa na matukio, ilikuwa na matukio, alafu matukio fulani ambayo kwa Kiingereza tunayaita tricky situations.
Ndio. Very tricky alikuwa eh?
Huyu Bryson ni nani? Bryson Raphael au?
Huyo ndio mwenyewe Bryson Rafaeli ambaye alicheza hapa akaondoka akaenda Mbeya City kama sio Prisons, akaenda pia KMC kwa watoza ushuru, amerejea hapo. Bryson Rafaeli ndio mwenyewe huyo.
Ajali, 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 ajali hii ajali.
Ajali, hakudhamiria kuyafanya madhambi.
Najaribu kuangalia nini hapo. Waligongana wakati wana Ajali, bahati mbaya.
Ni bahati mbaya eh? Naomba mpira wangu bwana, usiwe na vitu vingi mkononi vitakutesa.
Haya Sheikh.
Utasumbuka bwana. Kwani upate tabu mzee wangu?
Ajali hakukusudia, yeah.
Ni bahati mbaya.
Ni ilikuwa kwenye contact ipo, lakini wote walikuwa wamenyanyua mguu.
Hata yeye mwenyewe unaona namna ambavyo anaongea, hakudhamiria kuyafanya madhambi.
Yeah. Kabisa kabisa, yeah. Yeah.
Hakudhamiria
Okay.
kuyafanya madhambi.
Tusipoteze muda
Tuondoke hapo mzee wangu.
kaka,
Vipi ulitazama kidogo, kulikuwa kuna mashaka mashaka hivi.
tuache. Dakika ya 40 ya mchezo, nina jambo langu kwenye mechi kati ya Azam na Mbeya City.
Sawa. Aha. Dakika 40 ya mchezo.
E bwana, hivi unajua Mbeya City wana mshabiki wao mmoja matata sana, anaitwa Halima. Yaani yule na hii Mbeya City
Anaitwa Halima eh?
anaitwa Bi Halima.
Mbona unaitoa hiyo? Hatujaiongelea bado mzee wangu.
Kuna cha kuongelea kumbe?
Vipi bwana?
Kuna cha kuongelea?
Tumetoka Prisons tunakuja kwa wagonga nyundo wa Mbeya City.
Kuna cha kuongelea?
Hii na mushkil bwana. Hii mushkil kabisa hii.
Kuna mshkili gani hapa?
Sasa wewe uoni? Nilikuwepo uwanjani hii mechi.
Bana, unamfahamu huyu mwamuzi eh?
Nilikuwepo uwanjani kwenye hii mechi.
Bana, unamjua huyu mwamuzi eh?
Huyu
Eh.
mwamuzi hapa, jina lake nani?
Humjui?
Hapana.
Ah, mwamuzi mkubwa sana huyo.
Abdallah huyu.
Abdullah. Mwamuzi mkubwa sana huyu.
Abdallah huyo bwana huyo. Huyo ni Abdallah mwenye mkuu huyo.
Eh?
Ilikuwa hata Abdallah huyu ni Abdullah.
Hakupi penalty ovyo ovyo huyo. Hatoi penalty ovyo ovyo huyo.
Yani huyu Abdullah bwana mwenye mkuu huyu chuma kweli kweli huyu. Huyu na hata na Sanya. Sanya naye huwa hatoi penalty ovyo ovyo.
Eh? Kwa hiyo hata hebu tusaidiane kitu moja.
Kabisa kabisa.
Is this a penalty or not?
Hiyo ni penalty, clear penalty.
Mkono amemblock.
Clear penalty. Yaani tusitawalishe maneno hapo.
Sawa. Why no penalty?
Huyu ni Abdullah mwenye mkuu.
Eh? Nini kinachomsababisha Abdullah mwenye mkuu kuwaita nani?
Ameteleza.
Aha, hapa katereza.
Abdullah hapo ameteleza.
Tuondoke basi hapa kwenye kutereza.
Tutumie neno hilo kwamba Abdullah hapo ameteleza.
Sawa. Haya, twende hapa sasa.
Abdullah mwenye mkuu.
Hapa.
Hapa ameteleza zaidi Abdullah.
Hapa
Hapa ameteleza vile vile ameteleza.
kulikuwa na mvua siku hiyo Chamazi. Mvua yenyewe ilikuwa inamnyeshea yeye tu, wachezaji haikuwanyeshea.
Alipuyanga Abdullah mwenye mkuu kwenye hii mechi. Tuseme wazi, kuna matukio ya wazi ambayo mengine ukiyasema unakuwa kama unamvika mtu baibui kiasi kwamba kusema kuzungumza ukweli na tutakuwa hatutendei haki maana halisi ya kipyenga cha mwisho. Hapa angewapa tu Azam penalty na angewapa Mbeya City penalty, nafikiri mambo yamekwenda vizuri.
Ipo hivi, unasikia? Ipo hivi kwamba foul zinapotokea ni wajibu wa mwamuzi kuzihukumu.
Kabisa kabisa.
Sawa? Haiwezekani ikatokea foul kama hii, sawa, halafu ukaacha kuhukumu. Sawa?
Na hata asingeweka penalty, angeweka tu faulu ingetosha.
Kwa nini? Kwa nini?
Pengine angeamini amechezewa nje ya box.
Kwa nini? Kwa nini?
Angeamini yeye alichokuwa anakiamini.
Naomba tuangalie hii foul imetokea ndani ya box au nje ya box?
Huyu ni Siraji Juma huyu, au nje ya box.
Eh?
Hapo hajaingia kwenye box mpaka sasa.
Siraji ana hapo.
Hajaingia, ndo alikuwa anaingia.
Kwa hiyo foul imefanyika wapi?
Hapo ndo umetandikwa mguu na Niklaus Wakilo wa dada.
Mguu uko ndani, upo nje?
Siraji ana mguu uko ndani ya box. Mguu uko ndani ya box.
Penalty. Penalty.
Penalty eh?
Penalty.
Kwa hiyo Abdullah mwenye mkuu angetoa hii penalty na angempa ile Prince Dube, kama sio Idi Nado penalty angekuwa amelevo au angekuwa ametenda haki.
Ya hii picha hii ndio inatupa jibu nzuri.
Mguu uko ndani.
Mguu uko ndani hapo.
Uko ndani. Ni penalty. Ni clear penalty. Abdullah akafanya, akadurusu vizuri Abdullah.
Oh God.
Lile tukio la kumpa mtu mkono konga.
Abdallah Kidogo tangu ile mechi ya Simba na Yanga naona hajakaa sawa
Ile mechi ya Simba ambayo maamuzi yake yalikuwaje kwenye hiyo mechi?
na Yanga kidogo
Tukumbushe kidogo.
ame
Mechi ya ngapi ngapi hiyo?
1-1. Ilikuwa mechi ya 1-1. Goli la Yanga lilifungwa kwa njia ya penalty baada ya Babu Joash Onyango kudondosha ndani ya box, kumdondosha Tuisila Kisinda ndani ya box.
Michael Sarpong akapiga penalty. Michael Sarpong akafunga penalty.
Michael Sarpong akafunga ile penalty. Joash Onyango akarekebisha makosa yake kwa kusawazisha.
Akaenda juu angani akautia utosi ule mpira ukajaa kunako wavu.
Yes. Lakini kulikuwa na matukio ya Luis Miquissone kudondoshwa na nani? Fullback aliyetoka Mtibwa,
Aliyetoka Mtibwa anaitwa Kibwana Shomari.
Shomari. Yes. Alimchezea foul, ilitegemewa kwa penalty, no, haikutegemewa, ilitakiwa kwa penalty, haikutolewa. Sasa tangu wakati huo kidogo naona hajakaa sawa.
Akaenda nakumbuka pia akaenda biashara akapuliza kipyenga kile kabla ya muda kuisha, alafu akarudi tena uwanjani kuendelea na kandanda.
Exactly. Yes. Alafu anatakiwa sasa hivi kutulia kidogo, asipanic, aingie kwenye mechi with full confidence ile aliyokuwa nayo kabla ya kuchezesha mechi ya Simba na Yanga.
Miongoni mwa waamuzi wazuri sana ambao ni
Sana sana, no doubt. Lakini ile mechi ya Simba na Yanga kidogo naona kama vile imemshake kidogo.
kama anataka kumuondoa kwenye reli yake ile aliyokuwa.
Yeah. Atulie tu, arudi katika uhalisia yake, aiondoe ile mechi kichwani bila shaka.
Basi sawa mzee wangu.
Haya, Arajiga. Arajiga. Hii tukio bana, mimi imenikumbusha kakangu Franciscus Magori. Tuna grupu yetu moja ya nani hii, ya grupu yetu ya supporters wa Taifa Stars. Ilikuja issue ya Luis Miquissone alivyosukumwa. Bana, mimi nilimkatalia, nikamwambia bana, pale hapakuwepo na penalty. Lakini baada ya kuichukua hii tukio na nikaichukua na ile, sema bahati mbaya clip zile za nani za Champions League hatuna hatimiliki ya kuzitumia hapa, tungezioanisha. Nikaona no, ile kweli ilistahili kuwa penalty.
Hii penalty nzuri Costa mpiga.
Sa wewe unaona penalty iliyopigwa, mimi naona maamuzi yaliyotolewa na mwamuzi Arajiga.
Ndio tofauti huo. Na ndio maana mimi mtangazaji
Unaona eh? Very slight touch. Very slight touch.
kukutana na Dunia inaitwa soft touch ile.
Lakini imemsababisha mchezaji wa Coast kudondoka, kupoteza possession ya ile mpira.
Kumuondoa katika njia ndio.
Ndicho kilichotokea hata kwa Luis Miquissone.
Sawa sawa.
Alisukuma kidogo tu. Na hata commentator wa Kiingereza alisema penalty, lakini baadaye akasema haikutolewa. Sawa. Sasa kitu ambacho tunaweza tukatofautisha, yale ni mashindano ya Champions League, ligi ya mabingwa, wale ambao wameshinda ndio wanakutana pale, au sio?
Yeah.
Mpaka unakuja kuwa bingwa unapitia mitikasi mingi sana, heka heka, misukosuko ya hapa na pale, kusukumwa, kukwatuliwa, sijui kufanywaje, vitu ambavyo kwa mujibu wa sheria ni makosa.
Misukosuko mingi kweli kweli. Wakati mwingine pia unakumbana na makosa ya waamuzi ambao wanakugharimu.
Unaona? Kwa hiyo mpaka unakuwa bingwa wa nchi, ina maana umeshapitia kukurukakara nyingi. Inawezekana mwamuzi
Abdallah,
no Alius aliona kwamba this is light. Kwa muono wake akaona hii kutoa penalty ni penalty nyepesi sana.
nyepesi sana.
Lakini ukija kuioanisha na hii hapa unaona kwamba no, ilistahili kuwa penalty ile.
Wajua hii ni sawasawa na mtu anakimbia alafu ukamkwatua kidogo tu.
Yes. Kidogo ukamgusa kidogo tu kwa mguu, unampotezea kabisa timing.
Malengo yote yale. Yaani kama kwenye target.
Hongera kwake Arajiga, maamuzi mazuri sana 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 ameyatoa hapa sana sana. Hongera kwake.
Hii kweli imekukosha hii mzee wangu.
Unajua, when you see a small foul, ndio hichi ninachosema kwamba nani Abdallah Sanya Arajiga kawapiga bao katika hii.
Mwenye Hapo unakutana na Sanya ama Abdullah mwenye mkuu.
Anakwambia, hey, nyanyuka cheza mpira.
Nyanyuka, huu mpira wa kiume.
Haya, twende hapa.
Lakini miongoni mwa waamuzi bora kweli kweli nchi yetu, basi tu wanakuwa na kasoro ndogo ndogo.
Hapa. Hapa
Hapo nini kazi?
sioni penalty.
Unasema?
Sioni penalty. Hapa sioni penalty. Kwa uhakika hapa penalty sioni.
Kazi?
Sioni penalty. Njoo nitoshelezee kwamba hapa kuna penalty.
Wanaokwenda kushambulia hapo ni polisi, ni JKT. Dabi unajua ilikuwa hiyo.
JKT.
Hiyo dabi ya Dodoma hiyo.
Hii sio dabi ya Dodoma. Polisi wanatoka Kilimanjaro.
Ile ni JKT ya Dodoma.
JKT na Dodoma Jiji ndio dabi ya Dodoma.
Na Dodoma Jiji. Sawa sawa bwana.
Sawa. Why? Yondan amefanya nini hapa kumsababisha huyu striker wa JKT kudondoka? Amefanya nini?
Sio amempush. Hakukuwa na push. Subiri kidogo kazi.
Uzuri wa kipenga unapata ladha zote unazozitamani. Unasikia?
Hiyo hapo tuone anafanyaje baada ya tukio hilo.
Lianga.
Huyu ni Dan Ruben Lianga.
Sawa?
Sawa.
Angalia sasa. Nani alianza kunyosha mkono kwenda kwa mwenzake? Mpira huo unakwenda, unakwenda. Nani anaanza kunyosha mkono kwenda kwa mwenzake? Hapa goalkeeper ameucheza, umemtoka, mpira unadunda, unakuja juu. Nani anaenda? Nani anatumia mkono kumzuia mwenzake?
Kevi
Kevi amepeleka mkono, alafu na nani amepeleka?
ndo wa kwanza mkono.
Kupeleka mkono hapo haijawa kosa. Je, kuna impact ya wote wawili wanakandamizana? Wote wawili wamekandamizana, wote wawili wamekandamizana.
Hapana kazi. Umeona huyo mchezaji wa JKT anapoteza balance.
Kwa nini anapoteza balance? Kwa sababu ya mkono wa nani?
Yes, na balance anayoipoteza ni ya juu, sio ya chini.
Njoo, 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 njoo shehe wangu.
Umekuja.
Haya.
Hiki kipyenga kinatutoa kwa kasi bwana.
Sawa. Haya, niweke mkono na mimi kama walivyofanya hao.
Alivyomfanyia Kevi. Kevi alikuwa kwa hivi bwana.
Sawa.
Yaani Kevi alikuwa hivi.
Haya, sawa.
Umeona?
Alafu huyu striker mkono uko wapi?
Mkono wa striker, wewe ndo striker. Mkono wako uko mbele ya kifua cha Kevi.
Yes, ndio.
Weka hapo tuone. Uko mbele ya kifua. Umeona? Umeona mkono wa striker uko mbele, wa Kevi uko nyuma.
Huu hapa, huu hapa. Mkono huu hapa. Upo hapa juu.
Zoezi rahisi tu.
Huu hapa, mkono huu hapa juu kwenye shingo ya sikatai.
Lakini angalia ilivyopishana hapa. Usiangalie imepishanaje?
Sasa
Wanani uko mbele, wanani uko nyuma?
wangu uko mbele. Haya, twende, weka wa kwako. Weka wa kwako. Na wa kwangu hapa.
Wewe ni nani hapa?
Mimi ndo nani?
Nani?
Mimi striker.
Wewe Osman Kazi.
Wewe Kevi. Mimi striker. Wewe Kevi.
Mi Kevi.
Sawa.
No.
Hapa.
Wewe ndio kwa namna picha ilivyo. Kwa namna picha ilivyo.
Ndio.
Kwa namna picha ilivyo. Mimi ndo striker, wewe ndo Kevi.
Sheikh. Sheikh.
Huo mkono uliokuwa nyuma ni wa Kevi ambao umekwenda mbele.
Mkono ngoja. Hebu subiri. Mkono wangu mimi striker huu hapa. Haya, weka mkono wako.
Huu hapa.
Then
Mimi nakwenda unanivuta.
ngoja. Mbona mimi ndio nimenyanyua?
Si unaona huyu?
Ngoja.
Kwa sababu yuko mbele ndio shida.
Ngoja. Huyu ni nani?
Huyo ndo Kevi, Kevi mweupe hapo unajua.
Kevi, ndio wewe. Yes. Sawa.
No, mimi striker. Mimi nikiwa mbele ni striker.
Sikatai.
Umeona huyu? Huyu ni striker, yuko mbele ya Kevi.
Ngoja, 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 ngoja. Hebu tuende taratibu hapa.
Yaani amemzidi nusu sentimita Kevi. Afu unaona huu mkono wa Kevi, umeona? Umeona huu mkono wa Kevi?
Subiri hapa. Kuna vitu, nishikie mpira.
Umeiona hiyo? Umeona mkono wa Kevi?
Playing distance, hebu ngoja. Playing distance ya mpira umeuona ulipo?
Nauona na anaufuata.
Ina maana inabidi aufate.
Anaufuata
Sasa kwenye kufata huku yeye akiwa amemwekea mkono Kevi, au sivyo?
Kevi. Ndio.
Lazima atapoteza balance.
Balance.
Sawa.
Aha.
Sasa kama anapoteza balance kwa sababu mkono mmoja yuko hapa alafu anataka kwenda mbele, au sivyo?
Ndio.
Utapoteza tu balance. Kwa ondoa mkono kwa Kevi, ufate mpira ili impact ya mkono wa Kevin Yondan kukudondosha tuione, lakini wewe ulikuwa umemwekea mkono.
Okay. Kwa mwamuzi inawezekana amebalance kwamba wote wamewekeana mikono.
Sawa. Alafu Hassan, JKT timu ya jeshi, polisi jeshi, hakuna lele mama hapo Sheikh.
Timu ya jeshi.
This is a tough game.
Wote.
Ni game ambayo nguvu zinatumika. Sawa si sawa? Unategemea itakuwa soft game fulani hivi ya kugusana gusana? Sawa.
Da. Kwa hiyo wewe hilo tukio la juu hilo wala halikupi ukakasi wowote hilo.
Weka hata kidogo. Hizi kama hizi mbona kwenye kona zipo nyingi kama hii?
Sawa, sawa, sawa.
Kwenye kona vitu kama hivi vipo sana, kumbatiana, msukuma, huyu kaondoka, huyu amekuja.
Sawa. Sawa.
Zote zile tutakuwa tunaweka penalty.
Mzee umebadilika, umenitosheleza bwana.
Asante.
Umenitosheleza bwana.
Twenzetu kwa Montika.
David John. Swaiba wako huyo.
Tuna jambo letu.
Swaiba wako huyo kazi.
Tuna jambo letu kwake.
David John Mwantika.
Swaiba bwana hapa da. Swaiba vipi rugby? Hapa rugby tunacheza.
Basi jamaa Mwantika alichokifanya wewe.
Angalia hapo utaona huyu hapo. Unaona? Umeona anachokifanya? Sasa this is holding. Hii amemshika kabisa. Usiondoke.
Hiyo si neno.
Baada hiyo, baada ya muda si mrefu, hii ngoja, hii ilikuwa dakika ya 60 ya mchezo.
Hiyo si neno. Nyekundu bwana.
Sawa? Amefanya hili kosa.
Ndio.
Dakika ya 60 ya mchezo kafanya hii kosa, kaonyeshwa kadi ya njano.
60.
Sawa kabisa. Kadi ya njano ambayo inastahili kabisa.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Hapa kafanya nini mpaka anaonyesha kadi ya pili ya njano? Kafanya nini mpaka anaonyesha kadi ya pili ya njano?
Swaiba wako huyo.
Amefanya nini?
Mwamuzi ametafsiri ameucheza na mkono huo mpira.
Wewe unasemaje?
Hakuna mkono. Mimi nasema hakuna mkono.
Mungu wangu. Nikuulize swali moja. Huyu hapa
Naomba nitengue kauli yangu. Mimi nanipa ukakasi kwamba ni mkono au sio mkono. Kwa sababu kwa engo ambayo nimepewa hapo siwezi kumuona mtu kama kapiga kichwa.
huwezi. But angalia mchezaji wa kwanza, wa pili, wote wa nani hii wa polisi wakilalamika kwamba kuna kitendo kakifanya, halafu huwaoni wachezaji wa JKT wakipinga, au sio?
Alipo wa polisi. Sawa sawa.
Huwaoni wakipinga. Kwa maana hiyo ipo uvunjifu fulani wa sheria hapa, ipo.
Wa sheria.
Sema kwa bahati mbaya, kwa sababu hatuna engo ya kamera inayotuonyesha upande wa pili,
Lakini kazi wewe umefanya hii kazi kwa muda kiasi na mpaka ukaamua kuretire.
ndo maana kufanya kitu kama hichi, niletee huo mpira hapa. Sasa usinirushie huku. Haya, twende rusha. Mkono wa Maradona.
Goli la kichawi.
Mkono wa Mungu wa Maradona.
Kazi swala la msingi ambalo mimi nataka niulize, pengine na watazamaji wengi wangetaka kufahamu juu ya hili tukio. Tutazame position ya mwamuzi alipokuwepo, lakini tutazame pia position ya waamuzi wa ambata ama wasaidizi kwenye huo mchezo.
Alikuwa pale pale. Unasikia? Hapa no. Hii sio tukio, hii ni tukio la kadi ya njano. Sawa. Haya, tuangalie tukio la pili.
Hiyo la njano pia.
Njano ya pili. Anafanyaje tu?
Hii hapa. Alikuwa karibu.
Hakuwa mbali. Yeah.
Mwamuzi alikuwa karibu.
Yeah, anaiona vizuri tu.
Alikuwa karibu mno. Alikuwa karibu mno.
Kaka Chikwende ashafunga goli kwenye ligi kuu.
Ndio. Perfect. Perfect kwenye ligi kuu.
Ashafunga goli.
Nafikirisha kidogo. Kumbukumbu zangu zimegoma.
Hayatuhusu sisi. Afunge asifunge hapa.
Perfect ligi kuu
Twende hapo. Bonge la bao hapo linakataliwa dakika ya 82 ya mchezo.
la Perfect Chikwende.
Eti offside. Eti offside. Huyu line vipi naye huyu? Chikwende anafunga goli unakataa?
Ai bwana, nipe ukakasi kazi hiyo. Unajua nashindwa kuongeza neno.
Nawe kila kitu ukakasi, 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 ukakasi gani bwana?
Si nataka nipate faida ya kipyenga bwana.
Bana we, ukakasi gani hapa? Kagere hapa alikuwa offside kabisa hapa wakati cross inapigwa.
Kazi.
Eh? Eh?
Hapo sawa.
Huyu nani?
Hapo sawa.
Sawa, angalia.
Hapo sawa. Hapo sawa.
Angalia mpira unapo, wakati mpira haujafika.
Hapo sawa.
Mpira ulishafika hapa. Sawa.
Sawa.
Kabla haujaenda kokote, assistant referee.
Ashanyosha kibendera chake. Kazi unajua nisipokubishia si hatupati maana halisi ya kipyenga bwana.
Bwana wewe kwa nini unapataga ukakasi mara kwa mara?
Lazima nikuwekee vikwazo.
Kwa hiyo kila mara ukakasi, ukakasi.
Kuna humps kidogo, kuna bumps kidogo unapanda panda hivi bwana.
Shewangu.
Kazi offside ya wazi bwana.
Kwa hiyo offside si offside.
Ni clear offside. Na unamsikia
Kwa hiyo hakuna goli la Chikwende lililokataliwa kwa sababu moja.
la perfect Chikwende. Kabla ya ule mpira kucheza mlinda mlango na kucheza Meddie Kagere, tayari mwamuzi alishanyosha kibendera chake na kumhukumu kwamba alikuwa kwenye eneo la kuotea.
Yes.
Mimi Kazi niseme na kushukuru sana kwa kazi iliyotukuka ya kuhabarisha umma, na tumemaliza.
Hapa tayari tunaondoka. Unaona cross hapa, wakati cross inapigwa tuwawekee namba zao, au sivyo?
Nakupa sekunde 40 tu kukamilisha hicho ambacho unataka kuwafaidisha watu.
Nyingi sana hizo. Sawa. Ndio hii tunachosema kunufaika kwa mchezaji ni hapa, wakati mpira unapotoka kwa namba 1 kuja kwa namba 2, hakuwa na wapinzani wawili,
Ndio, ndio. Wawili.
yuko goalkeeper peke yake, waliobakia
Ile last second defender hawakuwepo.
2 3, nani Meddie Kagere alikuwa chini yao, so ilikuwa sahihi kabisa.
Sawa sawa, sawa sawa. Hii haihitaji hadubin sana kuielezea hii. Haihitaji utoke jasho. Osman Kazi bwana, nikushukuru sana kwa kazi nzuri ambayo imetukuka ya kuwatoa ukakasi watazamaji, lakini pia na hata watu ambao wamekuwa wakifuatilia Kipyenga cha Mwisho, na kama ilivyokuwa ada mara nyingi ambavyo huwa unasema waendelee kuweka maswali yao kule kwenye Osman Kazi
1 Osman Kazi 1.
kwenye jamhuri ya Instagram. Kunako Instagram inapatikana kwa Lasmi Ahmed. Tukushukuru sana kwa muda wote ambao tulikuwa nawe kunako Kipyenga cha Mwisho.
Bwana Lasmi Ahmed una spell vipi kwani?
Lasmi ni LASMY, alafu namalizia Ahmed ya kawaida.
A S urefu wake nini Lasmi?
Lasmi Ahmed ni jina,
Haya majina bwana.
tutalizungumza wakati mwingine.
Jamani nachukua mpira wangu.
Mambo, chukua mpira wako uende bwana. Kwa niage ni wage watazamaji wetu. E bwana, mambo yana mamboe kama wasemavyo Waswahili, na mwisho una mwishowe pia. Kufikia hapa ndio tamati ya Kipyenga cha Mwisho kwa leo. Tukutakia usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake. Alamsik.